Ambayo ilikuwa na kichwa habari ambacho kinasema wanajiita Wapentekoste wanatenda kama Wakatoliki.
Ehe. Yes. Ni sawa. Wanajiita Wapentekoste, wanatenda kama Wakatoliki. Niliongea mengi nakumbuka, na nilisema mambo kadha wa kadha ambayo Wapentekoste wamekopi kwenye Ukatoliki, ikiwemo na modern rosari, rosari za kisasa ambazo wanavaa, utaona licheni refu afu lina msalaba hapa mbele, wanavaa rosari za Kikatoliki. Tumeona za mfumo kama Kikatoliki lakini za kisasa. Tumeona Katoliki, ukiingia Katoliki kushoto na kulia kuna kuaga na maji, unachovya maji pale, unapiga ishara ya msalaba namna hii, maji hayo sasa unayaona yako kwa Mamposa, unayaona yako kwenye sijui kwa kuhani Musa, sijajua, sina hakika sana, lakini nadhani inawezekana yakawepo. Unayakuta kwa nani? Manabii wengi wanayo hayo, manabii wengi wanayo hayo, utaona maji. Katoliki kuna mafuta pia, sio kama watu wanajua. Katoliki kuna mafuta, kuna kitu kinachoitwa mpako. Ni Ukatoliki, zote ni Ukatoliki, yote ni Ukatoliki hivyo. Nikasema pia yako makanisa sasa yameanza kuiga ibada za matawi. Yaani Katoliki kuna matawi ya mitende, nako ni hivyo hivyo, nao wameanza kukopi habari ya mitende, nao wanakopi mitende.
Alafu wanajifanya sio Wakatoliki.
Alafu wanajifanya hawa wote wanaiga hawa. Mimi ningeweza kuwaita ni Wakatoliki. Ningeweza kuwaita ni Wakatoliki tu. Ila wamebadilisha tu jengo. Majengo ya kwao tofauti tu, hayana sanamu, hayana bikira. Lakini yako mengine yana masanamu, yako mengine yana masanamu. Yanayo masanamu. Wengine wamebadilisha kidogo tu, wameweka picha, lakini ni mambo yale yale. Ya, mambo yale. Okay, kama kuna maswali karibu.
Sio maswali ni search, wengine ni kama tu wanatumbuiza.
Okay.
Mmoja anaitwa Daniel P308Z anasema majungu mtumishi hayo. Sasa Wakatoliki wamekukosea nini? Akacheka.
Huyu anajua.
Tukamjibu hawana makosa, tunajaribu kunena ukweli unaofichwa.
Okay.
Kama wewe ni Mpentekoste, kuwa Mpentekoste kweli kweli, na kama wewe ni Mkatoliki, pia Ukatoliki wako.
Sawa. Okay.
Shika sana ulicho nacho, imeandikwa. Lakini bila kuokoka mbingu zitakuwa ni story tu kwako.
Hiyo ni sahihi. Na Biblia, hebu nisisitize tena. Hapo tuliposema shika sana ulichonacho tulikuwa tunamaanisha nini? Tulikuwa tunamaanisha kwa sababu Yesu alisema shika sana ulichonacho. Yesu alimaanisha shika sana neno. Ufunuo Yohana sura ya 3. Manake zamani tulipokuwa tunatoka Katoliki, mimi nilikuwa ni Mkatoliki nikatoka huko baada ya kuona sielewi chochote. Tunaenda Katoliki tunaimba rapu tukiwa Katoliki. Mimi nilikuwa Katoliki pale Mbagala za Kiembu. Tuko ndani ya jengo la Katoliki tunapiga rapu. Mimi mwenyewe nilikuwa naimba rapu. Sasa mimi nipo Katoliki na kupiga rapu yo yo. Mungu kweli? Jamani hebu tuwe waaminifu kwa Mungu. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari Ufunuo Yohana sasa sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Tazama nakupa walii wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, wasemao kwamba ni walokole, wasemao kwamba ni Wakristo, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nimewafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno, umelishika neno la subira yangu. Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa, ya kujaribiwa, iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Nini ulicho nacho? Turudi tena mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno. Mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Nini? Neno. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Shika sana ulicho nacho, shika sana neno. Neno hili nalokwambia, mtumishi amekujibu hapo, amesema bila kuokoka mbingu ni story. Shika sana neno. Hilo ndo neno sasa la kushika. Yesu amesema nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hujaokoka, final jehanamu abadan fia. Wewe ni wa motoni milele na milele. Haijalishi padri wako anakuambia sio amekupaka mpako mtakatifu. Haijalishi umebatizwa, haijalishi sijui unashika kipaimara. Kwanza kipaimara kiko kwenye Biblia, ni histori za kutunga.
Kabisa.
Oh, sijui nimebatizwa tangu mtoto mdogo, watoto wadogo wabatizwi, ni ibada za kutunga.
Kabisa.